Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Mtoto alikufa. Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu mtu hata simjui. Mimi hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
God.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse, habari zenu?
Nzuri.
Hi,
Nzuri sana.
Hi.
naitwa Susan na niko kwa hii mtaa yenyu,
Okay.
Okay.
natafuta watu wanaweza subscribe kwa YouTube channel yetu. Hata mkiangalia huko mbele mtaona tuna record.
Okay.
I
Okay, yeah.
Wow.
hope you have no issue with us recording you.
No.
Okay.
So tuko pale YouTube, mnaweza angalia kazi yenye tunafanya, tunaomba subscription tu. Hata kama ni moja mbili tutashukuru.
Okay.
Yes.
Sure.
Mnajiita?
Suzy Vibes. I come with the vibes from the street.
Okay. Okay.
Okay, thank you.
Yes, si nita appreciate mkini support na saka subscription hapo.
Okay.
Okay, sure.
Si okay tu ni kuni subscribe tu.
Ni sawa.
Hmm?
Yep.
You gonna subscribe?
Yes.
All right, sawa basi nita appreciate. Na mnakaa vizuri by the way.
Thank you.
Thank you.
Are you friends?
We are friends good. This is my wife.
Oh, this is your wife.
That's my wife.
Oh, she's so beautiful.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
So this is your wife, like for real?
Yes, sure.
Yes.
So wacha tu niwaambie tu kweli. Mimi, I deal with couples. Na leo niko kwa street, by the way, nimegift wenye wametoka tu sahi.
Okay.
We were looking for people we can make ambassador wa Suzy Vibes and we are gifting, tunapeana gift voucher of 10K.
Sure.
Okay.
You guys are lucky winner by the way.
Okay, sure. Amen.
There.
Amen. Thank
Ona vile baraka inakujanga na hii weather ka breeze ka jioni, baraka zinateremka tu hivi.
Okay.
Leo uliamka na mguu gani mama?
Left.
Sikia kwa zile za ni hii ilitangulia ama ni hii. So you guys, congratulations.
Thank you.
Can you tell the person who sponsored this show thank you?
Thank you.
you. Sure.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Joyce and you?
Karanja.
Karanja and Joyce. Mnaweza nipea dakika 10 niwajue kidogo, then I send you the money.
Yeah, sure.
Okay.
All right. Joyce. Joyce and Karanja.
Yes.
Niko mbaridi mkono usijali. Alafu niweke. Ushaijiona kwa TV Joyce? Tangu uzaliwe.
Sijaijiona.
Unakuwa na passion ya kujiona?
Eh, sana.
Sasa tutembee.
To walk away. We walk.
Mlikuwa mnatoka wapi mnaenda wapi?
Tulikuwa tunatoka job,
Natoka job.
Oh.
Yeah.
tukapatana, tulikuwa tumepigana simu, tupatane.
Mapenzi. Ah, usiniache.
Ni kanyama kako hapo ndani.
Simu tu invite basi.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Yes.
Director, tuko sawa?
Na tunaenda home, tunaenda home.
Oh, mnaenda home?
Na huko home kwetu ni hapa. Ni vile tu shamba iko hapa chitu hapa hivi na si mbali sana.
Oh.
Ni hapa tu karibu.
Sasa hapo sasa tuko sawa. Director anasema they're looking mwah. Look at that camera, Joyce.
Sure. Sure.
Tell people to subscribe. And you ukiwaambia una pause. Ndio unapigwa hata picha nitakutumia.
Fiti.
Kwambia subscribe.
Subscribe
Kwa nani?
Subscribe to.
kwa
Kwa nani? Suzy Vibe.
Suzy Vibe. Oh, sorry.
You should subscribe. Unaona nimekupea 10K, so usiseme una bundles.
Ni sawa.
Karanja, tell people to subscribe.
Subscribe to
Suzy Vibe.
Suzy Vibe.
Suzy Vibe.
Wala mimi nawaandikia hii jina. Hakuna vile nitapea 10K na hajashika jina yangu.
Suzy Vibe. Suzy Vibe, Mungu bariki.
Na anakuja na vibe na mukuchu. Si ndio?
Na mikwanja.
Yeah.
Hapo sasa. So, sitaki kutumia time mingi, nasikia juu mnaenda kupika, but ningetaka tu kujua journey yenu tu kidogo tu. How did you guys meet? Mlimeet aje?
I met this lady. Nilikuwa naenda, I'm working in Kikuyu. Mi nafanya kazi ya biashara. Sasa nikiendea vitu zangu kule tao, madamu yangu alikuwa anafanya kazi ya kushona nguo hivi. Kuna beshte yake alikuwa anaitwa Beat. Tukapatana naye mtaa hivyo hivyo kwa hoteli, alafu tukaenda Githurai bana.
Kufanya nini Githurai tena?
Githurai alikuwa anaishi kwa beshte yake pale Raunda.
44 ama 45? 45. Ndio iko na roundabout. Ha?
Raunda. Sasa alikuwa anaishi kwa beshte yake, but kwake kulikuwa pale Equity pale Ngara.
Sasa nikamuuliza kama anaweza hamia akuwe anakaa peke yake.
Peke yake.
Sasa
Okay.
tukasaidiana, nikanunua kakiti hivi, nikamuuliza wewe ulikuwa na nini? Sufuria, ulikuwa na sufuria, utuende kule Gikomba tubuy vitu ndogo ndogo hivi. Maisha ikaanzia hapo. Hivyo tukameet na yeye, mi baba yake akaenda akapass, ndivyo nikaenda nikajua kwake, nikajua kwao, maisha ikaanza hivyo. Sasa ni vile nikamuuliza ni aje. Sasa tumedate na yeye for 4 3 years, eh. Sasa mambo ikaanza hivyo, nikamuuliza sasa juu mama yako nini ako peke yake, juu sasa unatakaje promotion? Brother yake yeye hufanya kazi kule nini tao. Sasa akaniambia amenunua kashamba mahali tunaweza enda kummeet. Hivyo brother yake tukajuana na yeye nikamuunganisha na sister yangu.
Okay.
Sasa maisha ikaanza hivyo hivyo.
Anza.
Sasa akaenda akabarikiwa na yeye akaweka kabiashara kengine.
Wow. Okay.
Na mimi nikaingia biashara ya nyama.
Yeah. Kuuza nyama.
Bana. Hiyo ndio sasa imenifikisha hata hapa nipo.
Wow. Ebu sikizeni. For the first time nasikia mwanaume nakumbuka each and every details. It means this guy is so proud of this lady. Ako zile za, you know what, Joyce, nini kilikufurahisha kwa Karanja? You are like, he's the one.
Karanja alinifurahisha because one thing, she is beautiful, he is beautiful. Anani support, handsome, caring. Yes.
Sasa nataka kujua, unajua sisi wanawake tunakuanga na at that eye ya kudetect kuna something special about us. Nini hicho uliona kwake apart from being Karanja? Kuna kitu wanawake sisi hutufurahisha, appearance tu ya mtu. Nini chole, eh? The way maybe walking style, I don't know. Nini ilifurahisha na yeye?
Okay.
Kumwangalia tu hivi.
Okay. Walking style ako sawa. Tudevu iko sawa.
Utaki zile mingi.
Hapana, hapana. Ako sawa tu.
Ako sawa tu.
Yeah.
So far umekaa kwa ndoa for how long?
3 years.
3 years.
Yes.
Wow. Ona hii ndoa vile wanakaa poa. Okay, no wonder mnaenda kununua nyama mnangojeana mkitoka kazi. Hamjakaa sana. But ni sana, congratulations in advance. Mmebarikiwa na mtoto, watoto ama ndio mnajitayarisha?
Thank you. Okay. Tulibarikiwa na mtoto wa kwanza na akapass.
I'm so sorry.
Yeah, sasa ndio na expect kupata mwingine.
Oh, congratulations.
Yako expectant.
So, see how God works.
Thank you.
Yeah, in a mysterious way.
Yes.
Na vitu tunasemanga ni mambo ya Mungu, we don't question na tuulize Mungu swali, si ndio?
Ni kweli.
Sure.
You're gonna be okay.
Okay.
Kaka katakuja tukiwa double promotion.
Oh, thank you.
Mungu mjana kupanguza machozi na kuja na furaha ingine, si ndio?
Aki, yeah.
Ni kweli kweli.
Na kakikuja kaitwa Suzy Vibes.
Ah,
Kakuja na ma vibes kama zangu.
Ukweli, sure.
ni kweli, yeah.
Jess akazira, wa niruke mama yangu.
Okay.
But ni sawa. Alright. Kakikuja, let us know.
Okay.
Sure.
Si ndio?
Yeah, sure.
Yeah, ni kweli.
We gonna support you for being a good mom. Si ndio?
Yeah.
Sasa ningetaka nasikia usisahau.
And a good dad. Sure.
Niulize, you said you have been together for 3 years.
Yes.
Karanja, hizo miaka 3 umekaa kwa ndoa si miaka kidogo.
Sure.
About marriage, kuna changamoto yote unapitia ama yenyu it's mapenzi lunch, mapenzi next week, mapenzi new year? Do you face any challenge?
Yes.
Sure.
Na mitingi mingi sana kwanza.
Kama gani?
Saa zingine yeye hunikosea sana.
Anakosea kwa nini? Anakuwa amefanya nini?
Vile nataka yeye hataki.
Okay, nataka nini? Nataka nini?
Kuna saa zingine unajua tuko na menu yetu nilimwandikia na haitumiangi.
Wow. Oh, mko na menu ya food. This one.
Sure.
You guys, do you have menu in your houses? Ama nyinyi mnaamka, mi leo niko na cravings ya matoke. These people, they have menu. They work, it's like a restaurant.
Sure.
Huh? Msiko mnaamka tu mnasema tukule hii. You should have a menu.
Yeah.
So, huwa mnakusanya juu ya menu. Maybe today inasema ni letters blah blah blah. Yeye anataka tupike kitu na hii.
Unajua mahali nimezaliwa mama yangu alikuwa anatolea baba yangu nguo akienda job. Na yeye nikimwambia hivyo yeye hutaki, hataki, anitoleangi.
Unataka kuprepare ukienda kazi?
Si ndio?
Joyce, you should work on that. Lakini sahii umuelewe tu sahii, kwa sahii muelewe tu.
Okay.
Maybe mtoto hataki kushinda ametoa, hataki uende kazi.
Hata saa zingine mimi naujuanga kuna vitu zake za siri zingine kama top, namwambianga hii imekuishia sana, tutaenda lini duka ba.
Oh. Okay, mnafanya nitamani kwa kina ndoa, siendi ng'o. Joyce, hizi miaka umekaa kwa ndoa, ni challenge gani unapitia?
Okay. Okay, one. Kim, sometimes time yenye namhitaji hakuangi hapo. Anakuanga ever busy, ever busy, ever busy. Maybe nahitaji attention yake hayuko. Mara mingi akifika kwa nyumba ako kwa phone. So mi naboeka.
Unaboeka tu. Karanja, you should work on that.
No.
Nasikia the way your wife is saying kuscroll scroll kwa simu. You should create time. Wacha nikwambie sasa it's all about the baby. Whatever the baby wants. Baby akisema hakuna kushika simu, hakuna kushika simu. Ni sawa?
But saa zingine mi namwambianga tuceragĩrwo kũrĩa rĩngĩ tondũ mbeca cionekagĩra kũrĩa kũrĩ athuri.
You should work on that.
No tarĩ hĩndĩ ciothe nyũmba atinde agĩscroll agĩscroll.
Yeah, you should work on that basi.
Nĩ ndĩra I'm understanding, but ti hĩndĩ ciothe busy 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 busy.
So hiyo kukuwa busy kwa simu haimfurahishi. Wacha nikwambie the key main thing ya kwa kina ndoa wetu wengine wanapatanga akisema mimi sipendi vile anashinda kwa simu.
Hainifurahishi.
Simu ziko na mambo mingi, maybe if you're addicted to something, to a certain app, maybe TikTok, Instagram, you should work on that.
Sure.
Your partner, wacha nikwambie, Joyce akiongea sai amepata platform ya kufunguka. Na vile nimesikiza Karanja, mtoto hataki ushinde kwa simu.
Sure.
Wewe ukifika kwa nyumba, wewe jua tu vile utakuwa unaongea na hao wazee, vile huwa mnapatana, just know how you gonna organize that, but you should improve on that. Si ni sawa?
Ukweli.
But so far nimefurahia the fact that we love each other, we are so together
Each other.
Yes.
and we're gonna be together in the rest of your life.
Together now
Yes.
Ndio?
bana.
Oh.
Sasa nikuulize, mom Joyce, wewe ni mom, mom to be.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
I want you to look at that camera.
Okay.
Kuna msichana ako pale anasema mimi vile niliona my mom wakiwa na babangu vile alikuwa anapitia mangumu, siwezi kubali kwa kina ndoa. The way my friend alipitia sijui mpaka akaend up kwa kina divorce. What can you tell them according to this marriage of you? Kwa kina ndoa kwa vipi?
Okay. Kwa kina ndoa ni kuzuri. By the way, marriage is sweet. Mambo yenye watu wanaonanga kwa kina mama, venye uliona kwa kina mama yako si hivyo, utakuja unajitengenezea and it is very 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 sweet.
Oh.
Yeah.
Very, very, the keyword is very, very sweet.
Yes.
Alafu kuna kitu moja nilikuja ku realize. Kiatu yenye unavaa si the same na yenye rafiki yako anavaa, si ndio?
Sio ya this, yeah.
So if it did works for you, it doesn't mean hata mwingine. Just give it a try, okay?
Yeah.
My try maken.
Yes. Na kusikiliza sana, hapana.
Karanja, right now I know you have a lot of friends wenye hawajaoa. That one I'm very sure of. Wanaume siku hizi wanaona kwa kina ndoa ni hii, mi wacha nipitie hii bypass, siwezi ingia kwa kina ndoa. What can you tell them? Wewe uko na experience ya 3 years, kwa kina ndoa kuko vipi?
Ndoa iko tamu sana na mimi nashukuru Mungu. Hata mimi mafriends zangu wale wajaoa nawaambia waoe sana. Unaona kiatu ikikufinya usione kama inakufinya wewe peke yako. Hata mama yangu hakuwa mzuri kwa baba yangu, ni vile nilikuwa nataka kuitaste, but nikiinusa nikitaste ikanibamba sana.
Marriage, vijana muoe. By the way,
Wasichana muoreke.
Na ni watamu sana bana.
ni tamu, ni ndoa ni tamu, alafu bado inakuja na a lot of mapochopocho.
Utamu ni mzuri bana.
Imagine ati sahi watu ati juu uko kwa kina ndoa unapewa 10K. Why, mi hata mi natafuta wangu sama ukuja ni sanitize me hiyo 10K. I'm very sure this time round I'm gonna get that money.
Na kwa nini na usiharakishe kuoa? You buy time but you buy time.
You buy time, usiharakishe tena kwa kina ndoa ati juu because your friends wameoa wamefanya nini.
Yeah. You buy time, you buy time. Yeah.
Just know the right time, the right partner, and when you are ready for it.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Juu ndoa si kitu rahisi, but inaweza kuwa rahisi kupata the right person.
Hapana.
But responsibility ndio kitu ya maana tukiwa boy child bana.
Hakuna. Hakuna, siku hizi hata sisi ndio tunagharamia sana.
Napenda hiyo, tunagharamika sana. But sai
But men first bana. Hata God hata yeye barikingi boy child sana.
But what a man can do, a woman can do better.
sawa basi. Any of you can do better.
Yes.
Sure.
Unajua unaweza pata maybe right now the lady is the one who is providing, the other time Zinakwanga ni quick change tu. As long as you know your partner, that's why mko pamoja, mna your assistant.
Sure.
Sawa. Nimefurahia hii time tumespend na nyinyi.
Okay.
And are you free on Tuesday? I want to give you a platform. You come and advise people about marriage. They can learn from you guys.
Sure.
Unajua miaka 3 si kidogo. Maybe kuna mtu anasema, "Ah, mimi sijaona tu color zake.
Si kidogo.
Ah, miaka 3 sijui nini," but from you guys at least nyinyi mko na experience. You can tell people kwa kina ndoa kwa vipi. Hakuna kuharakisha. Just wait for the right person, the right partner, understanding one.
Okay.
Sure.
Hapo sasa.
Fiti.
Sasa ningetaka kujua 3 years umeshika simu ya bwanako
Yeah.
ukifanya nini?
Maybe nikilipa bills. Sometimes ako busy ananiambia chukua ende ukafanya shopping. Maybe lipa stima hivyo.
Does it mean you know the M-Pesa pin?
Yeah. I trust my man.
Hey! Kwani siku hizi Safaricom hakuna siri yangu? How comes every partner they are giving out their pin, M-Pesa pin? Ah, mama, you are lucky one. Watu wengine sahi hezi kupea. Karanja, nikuulize, umeshika simu ya Joyce?
Nishaishika na si mara moja na si mara mbili.
Nasema mara tatu.
Mara mingi sana.
Ukifanya nini?
Saa zingine naangalia, saa zingine unajua yeye akaunti yangu na yake tuko joint.
Oh.
But si zote.
Mumeaminiana hivyo?
Yeah.
Hey. Okay. Mko na joint?
Yes.
Miaka 3. Sasa by the time ifike miaka 10 si
Tutakuwa mamilionea huko.
Amen.
kila kitu na step yake.
Okay.
Sawa basi. Ningetaka kujua Karanja, umesave aje Joyce kwa simu yako?
My queen.
My queen. Eish. You're my queen. My queen.
Yes.
Umesave aje Karanja?
Yes, sure.
My love.
My love. Eish, hapa kuna ma sweetheart, my babe. Ni my love, my queen. Queen Elizabeth, Queen of the South.
Sure. Sure.
Sawa basi. Sasa I have a small test for you guys.
Okay.
For you to qualify to win E10K, lazima kwanza nijue if you guys are truthful. Unajua siwezi wa judge na appearance yenu, the way you talk, the way you dress, hapana.
Sure.
How can I know that you guys are truthful to each other? Mi sitaki hapa tucheze ni hapa na pale ni nini? Aha. I just want to know the truth. You said umemsave? Umemsave aje?
My queen.
Umemsave aje?
My love.
My love. Yes. Nitatoa simu zenu. Nikipata mmeseviana hivyo, then I send you that money. And we call it a day. We see you on next Tuesday. Tuanze kuvibe na nyinyi. Aka mtoto tunalea na Suzy Vibes.
Fiti.
Thank you.
So mtanisaidia simu zenyu. We confirm the names. Nikipata, we call it a day.
Okay.
We! 10K yangu inaenda leo. But nimefurahia kupata young couple wenye wanaini pesa. I just feel good.
Sure.
Just know that I'm happy for you guys. Ni sawa?
Sawa.
Nipe simu.
Okay.
Karanja utanipe. Nikipata umemsave babe. Just know that 10K imekupita. Nikipata umemsave
Queen.
my woman ama my wife, just know that hiyo pesa imekutoka. But I believe in this couple.
Sure.
They're so energetic and so young. In the next 5 years, Joyce, unajiona wapi? Miaka 5 inayokuja.
Miaka 5 inakuja. Okay, nitakuwa mbali sana kulingana pahali niko and I will be a mother of two.
Oh.
Kulingana sahi ni I'm expecting.
Na expect nikifikisha 5 years in marriage nikuwe na two kids.
Amen. Hapo sasa.
So.
Mungu hata ukiwafanya wakuwe three, wakuje twins. Na kamoja ta appreciate. Okay. Guys, nimecheck jina love, babe, no one. Hajamsave hivyo. Ningepata ni hivyo. Imagine guy, imagine ya test tu kidogo. Congratulations.
Thank you.
Sasa hiyo 10K inaekea nani?
Karanja.
Karanja.
Karanja kwa zile the one who did
No, me.
Sure.
Nipe yako Karanja. Unlock. Thank you. So, tumedecide pesa tunaekea nani? Karanja anasema Joyce ni yeye. Sasa you have
Kwa saved account.
Oh, Usitumie mtu weko kwa saved account.
Yeah. Yes.
Joint account.
Joint. All right. Continue jointing. Okay. Wow. And finally, the time is now.
Amen.
Pesa tunaweka kwa joint account. Yani ati Mungu analeta mtoto na sahani yake na sinia zote na sufuria zote hata na gasi yote.
Yote na nguo zote.
Na mali yake.
Sawa basi. So me personally, mimi kama Suzy Vibes, I want to gift you something.
Okay.
Apart from me 10,000, I just want to buy you something.
Okay.
As a remembrance of the way you met Suzy Vibes. Na katoto kakuja takuja kuka visit.
Okay.
Ni sawa mama? I just want you to be happy.
You are welcome.
Na God is gonna do good for you.
Amen.
Sawa? So Karanja, sitaki kumpea gift yenye utasikia. Sitaki useme hutagaramika, maybe akwambie this is part of me and Joyce.
Sure.
I just want to talk to her for 1 minute, then nuariri. Sini sawa?
Okay.
So, there you go. Yes.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Okay.
Nipe mic kidogo. Unafanya kazi gani ma?
Okay, sahi I'm a business woman. Nafanya na hardware. Nimeweka hardware.
Uko na hardware?
Yes.
Alright. Na mzee anafanya kazi gani? Unajua nimesikia mambo ya nyama.
Ya, ako na butchery, ameweka butchery yake. Yeah.
Oh, wow. You guys are blessed.
Yeah, ni God, yeah.
Sindio? So, mimi I don't know how sijui vile nitakwambia, but I Hope whatever I'm gonna be telling you, you can be able to, utavumilia.
Kwa nini?
Juu kuna message nimeona hapa. But before that, hii 0715 yako?
Hapana.
Alright. Hizi message zilikuwa zimedeletiwa. Nikaziretrieve. Hello darling. Hello tu, uko aje?
What?
Niko poa, I have a business with you. Gani tena? And how is my kid? 'Cause najua birthday yake iko almost. Ako poa sana, utamuona one day. Okay, what's business? Nataka uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado. Okay, ni sawa, mimi sina shida. Wacha azaliwe tena 'cause sai ako 3 months pregnant. It's okay, that's why nakupenda. Okay dear, but hata mimi nataka unitafutie job huko majuu. Ni sawa, I'll do that after business imeisha. Okay.
No. Read it again.
Hello darling.
No.
Hello to
This is not my husband. No.
Niko poa, I have a business for you. Gani tena? And how is my kid? 'Cause najua birthday iko almost. Ako poa sana, utamwona one day. Okay, what's business? Nataka uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado. Okay, ni sawa, mimi sina shida, wacha azaliwe tena 'cause sahi ako 3 months pregnant. It's okay, that's why nakupenda sana. Okay dear, but hata mimi nataka unitafutie job huko majuu. Ni sawa, I do that after business imeisha. Okay.
Hii message umetoa wapi? Na kuanga na simu ya bwana yangu na mtrust, sijaiona hivi.
Alikuwa amedelete, si unaona? Hata si za leo na si za jana. Shika ujisomee.
God. My God. Jesus. Oh. Karanja. Karanja.
My dear.
What is this? Nimeona message kwa simu yako. Nani huyu? Mnaongea naye? Nani huyu? 0715 na unamuita dear?
Ai.
Nani huyu? Na unamuita dear? Na kwanza baka umedelete. Baka una delete. Nani huyu? Yaani baka mtoto wangu, nilifikiria mtoto wangu alikufa. Kumbe ni kweli ulikuwa umemuuza.
Si mtoto alikufa, si hata uliona mpaka mtoto nini?
Na huyu mwenye Na huyu mwenye mnaongea na yeye unamwambia.
Mwili ya mtoto. Eh?
Na huyu mwenye mnaongea na yeye unamwambia ati mlibadilisha mtoto wangu.
Si mtoto hata uliona mwili ya mtoto, my dear.
But no.
Sure.
Yaani hii ni kudanganya.
Siwezi kudanganya.
Sasa unamwambia baka niko pregnant ya 3 months. Surely. Surely.
Unajua hata uko na nini? Uko na mimba ya mtoto.
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine. Surely.
Siwezi.
Karanja, na venye nimekutrust.
Hata uliona mwili ya mtoto. Uliona mtoto ya mwili.
Na venye nimekutrust, yani umeona tu unifanyie hivi.
Siwezi.
Umeona tu vizuri unifanyie hivi. Umeniuzia mtoto wangu shwari.
Eh? Si hata mwili ya mtoto uliona. Mtoto alikufa.
Huyo hakuwa mtoto wangu.
Alikuwa mtoto wetu.
Hakuwa mtoto wangu.
Alikuwa mtoto wetu.
Alikuwa mtoto wenu na huyo si mtoto wangu.
Ukweli, sure. Alikuwa mtoto wetu. Si hata mwili ya mtoto uliona.
Mbona ulinibadilishia mtoto wangu?
Siwezi kudanganya.
Mbona ulinibadilishia mtoto?
Siwezi. Aki.
Du, usiniambie uwezi. Usiniambie uwezi. Hii siwezi.
Please.
Aki siwezi vumilia hii.
Kudanganya.
Hapana, no. No, I can't. Siwezi vumilia hii. Surely.
Siwezi kudanganya.
Surely.
Siwezi. Sure, my dear.
Unaniambia huwezi nidanganya. Message iko hapa.
Sure, siwezi kudanganya. Asi hata mtoto alikufa na unajua huyo.
Message iko hapa. Surely. Oh God. Mtoto wangu wewe. Mtoto wangu.
Siwezi kudanganya, my dear. Please.
Mtoto wangu. I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia? Alikufa. Nani umeandikia message?
Si hata mtoto wa mwili, mtoto ya mwili uliona ya mtoto.
Huyo hakuwa mtoto wangu.
Alikuwa mtoto wetu, alikuwa mtoto wetu.
Hakuwa mtoto wangu.
Sure, sure.
No, hakuwa mtoto wangu.
Sure.
Hapana.
Alikuwa mtoto.
I need my baby back. Mpaka umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine. Sasa ndio niko na mimba ya 3 months.
Siwezi.
Sure, na umeamua umepanga kumuuza tena.
Siwezi.
No, hii haiwezi ishia hapa. Hii haiwezi ishia hapa. I need my baby back.
I need my baby back.
Sure.
No. Hii siwezi. I can't allow this. I can't allow this. No.
Siwezi.
Hapana. I need my baby girl back. Nataka mtoto wangu.
Siwezi. Mtoto alikufa na mtoto
Na venye unajifanyanga ati unanipenda.
Nakupenda sana, my sweetheart.
Na venye unajifanyanga venye unanipenda.
My queen bana.
No.
Sure.
Hapana, unipendi.
Nakupenda sana.
Hapana.
Nakupenda.
Nataka kujua huyo mwanamke mwenye ulipea mtoto wangu.
Mtoto alikufa.
Hakuna, hakukufa. Si umeandika kwa message? I need my baby back.
Mtoto alikufa.
Hajakufa. Si ni umeandika hii? Si ni akaunti yako? Si ni akaunti yako?
Huwezi ni understand. Siwezi kudanganya.
I can't. Mbona ni ku understand? Ni ku understand. My baby, my kid.
Ila
Mwana wa nda yakwa, gwĩtĩkie. Hapana, I can't.
mtoto alikuwa wetu na mtoto alikufa.
Si umeandika hapa na ukasema ulibadilisha mtoto wangu? Si ni umeandika? Huyu mwanamke ni nani?
Sure, siwezi kudanganya, my dear friend.
Kwoguo nĩ magongona ũkoragwo ũkĩndutĩra ciana ciakwa. Ulinidanganya ati ulikula jackpot, ati ulicheza bet, si ndio?
Ni kweli nilikula beti.
Ile pesa ulikuja nayo venye mtoto wangu alikufa.
Nilikula beti. Sure. Siwezi kudanganya.
Ulinidanganya ati mtoto, hapana. Hiyo pesa ulitoa wapi?
Ni beti nilikula.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo uliuza mtoto wangu. Ona saa hii, mpaka saa hii unaambiwa saa hii ati upeane huyu wangu ndio ununuliwe TX.
Hata kuna ingine, hata kuna pesa ingine nangojea.
Surely.
Hata ukiangalia kwa hiyo simu, hiyo pesa hata sija si.
Kwoguo mbeca iria ũkoragwo nacio cikoragwo ci cia magongona, ũrutagĩra ciana ciakwa magongona, surely.
Ah ah.
Surely.
Asa.
Mama, nikuulize pale kuintervene. Mtoto wako wa kwanza ni nini alifanya?
Alikufa tukiwa hospitali. Na huyu mtu akanidanganya ati mtoto wangu alikufa.
Mtoto alikufa. Hata nilie mtoto uliona.
Okay. Time yenye ulimzaa alilia? Mtoto alilia?
Je, kuliendaje?
Mtoto alikufa. Mtoto alikufa.
Kuliendaje?
Mtoto alikufa, my dear.
I need my baby back.
Mtoto alikufa. Sure.
I need my baby back.
Mtoto alikufa.
No, hakuna.
Alikuwa mtoto wetu.
Na huyu ni nani mwenye mnaongea na yeye?
Alikuwa mtoto wetu.
Huyu ni nani mnaongea na yeye? Huyu ni nani mnaongea na yeye?
Alikuwa ni mtoto
Nani mnaongea na yeye kwa message?
gani? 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 Hii labda
Alikufa, si ndio?
Karanja, mtoto wake alienda wapi?
umejitumia hii.
Nimejitumia na ulikuwa umedelete.
Mtoto alikufa.
Si ulikuwa umedelete ndio nisijue?
Hii message labda umejitumia.
Ah, nimetutumiaje na ulikuwa umedelete?
Labda ni wewe
Ni venye imedraftiwa.
gani? Hii hapana. Hii labda wewe umejitumia. Hizi gani?
Na nimetutumiaje?
Hizi umetoa wapi? Umetoa kwanza wapi?
Kwa simu yako.
Wapi?
Kwa simu yako.
Okay, hii simu ni ya nani?
Ni yangu. Ni ame
Message ameandika saa ngapi? Okay, hizi messages za
Eh, niliandika saa ngapi? Surely.
hata hii namba sijui.
Huijui?
how many months uko pregnant?
Hata hii namba
How many months?
3 months.
hii namba hata haijaseviwa.
Ulikuwa umedelete hizi messages.
Na
Haijaseviwa hata hii namba.
hujaisave na mbona umemwandikia mpaka 3, niko na pregnant ya 3 months.
Gani? Hii nani?
Hii message.
Hii unaona imeseviwa na nani?
Si ni wewe umesave?
Sija save.
Umeisave? Unaweza kosa kuisave.
Sure. Sure. Hii sijaisave hata hii namba. Hata hii
Siko kwa account yako, kwa WhatsApp yako. Iko kwa WhatsApp yako.
hii si hata sijui.
Ah, unaijua.
Hata huyo mtu simjui.
Unamjua.
Simjui.
Amejuaje mtoto wangu wa kwanza ni wewe ulibadilisha?
Huyo mtoto hata simjui.
Si imeandika kwa message.
Si huyu hata mtu simjui.
I need my baby back. Nataka kujua huyo mwanamke ni nani.
Mtoto alikufa. Tafadhali, mtoto alikufa.
Hakuna kitu kama hiyo. I need my baby back.
Mtoto hata alikufa.
Hakuna haja kufa.
Kuwa emotional.
Alikufa.
Message inasemaje?
Alikufa hata huyu mtoto.
Message ilisemaje?
Iye huyu hata mtu mimi simjui.
Ah, message inasemaje hapa?
Huyu mtu hata simjui.
Unamjui?
Simjui.
Humjui?
Haki ya nani? Simjui hata hii labda hii ni wewe mjisevia hii.
Oh God.
Si hata hii simu unajuanga. Babe. Unajuanga? Please. Please.
Achana na mimi wewe, achana na mimi.
Please, please, please.
Achana na mimi wewe. Kwanza wewe, achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi.
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Achana na mimi.
Mimi hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
Oh God. Hii haiwezi ishia hapa. Hii haiwezi ishia hapa.
Hii hata
Tunaenda mbele.
huyu hata mtu simjui.
Usiniambie umjui, unaniambia umjui kitu gani?
Simjui.
Unaniambia umjui kitu gani?
Please. Huyu hata mtu mimi simjui.
Unasema umjui. Siko kwa WhatsApp yako.
Maneno gani? Unaniletea maneno gani? Mimi hata mimi huyu mtu simjui.
Siko kwa WhatsApp yako.
Okay, hii namba juu si ngoja.
God.
Hii namba, who is that nani hiyo mna discuss ukimwambia kuna okay, na mbona unanunuliwa TX?
Huyo mtu simjui.
Acha kulia mama.
Babe, babe.
Don't call me babe. I need my baby back. Kwa hivyo siku hii masiku yote umekuwa ukipanga kunifanyia hivi.
Huyu mtu hata mimi simjui.
Unataka tena nipate mtoto mwingine tena unamjua.
Huyu mtu hata simjui. Simjui.
Unamjua.
Simjui. Hii labda hii namba hata huyu mtu hata simjui mimi.
Unamjua. Oh, humjui si ndio?
Eh.
Twende mbele. Twende mbele.
Eh, hata usimpigie.
Twende mbele.
Mpigie.
Nitampigia.
Mpigie.
Okay, mbona unanunuliwa gari?
Nitampigia.
Gari gani?
Si huyu mwenye umeandikiwa hapa TX.
Wewe labda wewe ndio unanunua hiyo gari, mimi sijui nani.
Ni umeandikiwa hapo, umeambiwa unanunua unamgaria TX.
Nanunuliwa na nani?
Ati upeane mtoto wangu.
Gari gani? Gari gani?
Nikipata mtoto utapewa gari.
Gari gani?
Si ndio hii umeandikiwa hapa na mwanamke. Huyu ni mwanamke mgani? Kwa hivyo umewekwa unanifanyanga unajifanyanga hapo umeweka biashara.
Huyu mimi hata mimi simjui. Mimi hata simjui.
Umjui?
Kazi yangu si unajua ile kazi mimi nafanyanga.
Eh, ni wago wetua. Eh, ni wago wetua hera ati ni wira uraruta. Kazi gani hiyo?
Ninanunuliwa gari gani?
Si ndio hii? Si amekuandikia hapa TX.
Mimi hata
Mbona unajifanya? Mbona unajifanya?
hakuna mimi gari nanunuliwa, hakuna gari na mimi nanunuliwa.
Unanunua si ndio inasema hapa?
Gari gani? My dear.
Oh, kache ta my dear, my dear si anako.
Please, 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 please.
My dear sana na za wapi?
Please.
Usiniambia please.
Can you understand me?
Oh, siwezi.
Can you understand me?
Siwezi, I can't.
Please, I beg you for your kindness.
I can't.
Eh?
I can't. I can't. I can't. I want my baby back.
Mtoto alikufa.
Sa hajakufa.
Alikufa.
Hajakufa. Hajakufa. Nani huyu mwenye mnaongea na yeye? Nani huyu? Yaani miaka 3, miaka 3 imepotelea hivi chini. Miaka 3 ya rero guothe, surely.
Mtoto alikufa.
Hajakufa. Madam, siongeleshe huyu mwanaume umuulize alipeleka wapi mtoto wangu.
Si tumeona hapa. Ni nani huyo mnaongelelea ati utampea mpaka mtoto wapi?
Si umwambie huyu.
Si mwambie mtoto, mbona ulipeleka wapi mtoto wenu?
Mtoto alikufa, hata mwili ya mtoto waliona. Eh? Sure, my dear. Eh? Please. Can you understand me?
Usiniguze, usiniguze.
Hello, hello. Hello, my dear, my queen.
Acha kulia mama. Wacha.
Acha na simu yangu, nataka mtoto wangu wewe.
Please.
Nataka mtoto wangu. Kwa hivyo umekuwa umenifanyia hivi.
Yes.
Umekuwa ukinifanyia hivi. Umekuwa ukinifanyia hivi.
Uh-uh.
Umekuwa ukinifanyia hivi.
Please, please.
Usiniambia please, unaniambia please kitu gani?
Please, please, my dear. Please, please, please.
Unaniambia please kitu gani?
Oh.
Si mwambie mahali mtoto ulipeleka.
Unaniambia please kitu gani?
Mtoto alikufa.
No, yo, nani huyu mnaongea na yeye?
Mtoto alikufa.
Nani huyu mnaongea na yeye?
Okay, ma'am, umesema vizuri mtoto ulizalia, ulimzaa vizuri. After umeambiwa limekufa, shida ilikuwa nini?
Eh, vizuri kabisa. Hakuwa na shida. Hakuwa na shida.
Hmm? Mtoto alikufa.
Hakuwa na shida yoyote.
Mtoto alikufa. Please. Can you cool down?
No, I can't cool.
Cool down.
Unajua nini? Unajua nini?
Mtoto alikufa.
Unajua nini?
Mtoto alikufa.
Hii kesi inaenda mbele saa hii.
Mtoto alikufa.
Tutaachania kotini na unanipea watoto wangu.
Mtoto alikufa.
Hiyo pesa yako sihitaji, unasikia?
Please.
Unasikia?
Please, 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 please,
Unasikia? Unasikia? Usiniambie please. Unaniambia please kitu gani mwanaume mjinga kama wewe? I need my baby back.
please, please, oh, my queen bana, my queen.
I need my baby back.
Can you understand me?
Usiniambia queen. Queen wa siku gani?
Can you understand me?
Ah, usiniambie ni mimi niko da.
Please, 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 oh,
Ah, toka hapa. Toka hapa. I need my baby back. Hebu nipe mtoto wangu.
please, oh, please, oh. Can you cool down, my dear?
I can't cool down.
Cool down.
I can't cool down. I can't cool down.
Let me go home. We go home.
I can't cool down.
We go home, eh? Please, oh, please, oh,
No, si azi tunaenda na wewe wapi? Tunaenda na wewe wapi?
please, oh. Hebu twende.
Siendi.
Twende.
Siendi. Siendi, nataka mtoto wangu.
Mtoto alikufa. Hata mtoto mwili uliona ya mtoto.
Nataka mtoto wangu.
Mtoto alikufa.
Karanja, miaka igana, miaka 3 ũguo ũguo. Ciana igĩrĩ ũnjũrage nĩ ũndũ wa mbeca. Ciana igĩrĩ ũnjũrage nĩ ũndũ wa mbeca. Surely. Tutiratiganĩra haha, twatiganĩra igoti-inĩ.
Please.
Tunaachania kwa koti. Kuja hapa. Utaniambia.
Please.
Ndakwa nĩ ũkũnjĩra kũrĩa ũtwarĩte ciana ciakwa na nĩ ũkũnjĩra nũ ũyũ. Usiniambie please.
Mtoto alikufa.
Utaniambia nani huyu?
Eh?
Utaniambia ni nani huyu?
Hii hata huu simjui.
Humjui?
Simjui hata.
Na mnaongea na yeye? Oh, kwa hivyo simu inajichat.
Hii labda hii sijui ni wewe umejisevia hii kitu.
Kwa hivyo simu inajichat.
Hii ni wewe umejisevia hii.
Usiniambie kitu kama hiyo.
Kweli.
Unasikia?
Please.
Unasikia?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.